Kogalo ria. Sijapata pande hii. Kogalo ria. Kogalo kuome. Mambo ya watu wetu kuuliwa uliwa, I want to believe and I'm repeating it today, that is not the policy of the government. We are having certain people within the government that are working day and night to make sure that they push our people to a certain corner. Kwa nini maaskari wakiamuka ni Odhiambo wanaangalia? Kwa nini wakiamuka ni Omondi wanatafuta? Kwa nini wakiamuka pande hiyo ingine wanatafuta Okech? Why are they doing that? And then they expect us to remain silent. Wengine hapa wakati watu wanaandamana wanalalamika na wanashutumu tabia yenye imefanywa na askari kuchukua kijana yetu na kupotea naye, wao wanajificha kwa manyumba, wakiamuka wanaamuka ati Kogalo ndiye amepeleka watu kuandamana. Iko mtu nilialika kwenda kuandamana mimi? Iko mtu alipata hata message yangu ya kwamba tuende maandamano? Ni ile ya kwamba sisi Wajaluo, hii sisi mambo yetu ya kulia chini ya kitanda hatunanga. Kama ni kulia ni nje. Na we had to register our voices. We had to tell them that it is enough. Respect the Luo community. On that one, we are repeating it and we are telling the security apparatus. Watu ya KWS, waacha kututarget. Mambo ya kuua watu yetu peke yake hapo ndani, tutakamatana na nyinyi ile hamjawahi ona. Na mimi wakati ikifika siku hiyo, mnajua ikifika hiyo siku hiyo ingine, upuzi kama hii sitakubali ifanyike hapa. Upuzi kama hii mimi hiyo wakati ikifika haitafanyika hapa. Watapata tulishaenda, tumeingia huko ndani na tumewatoa huko ndani. Aya wadangu bele bela piny to ngolo seketna kama ya. Ok unyal chunge to sarach, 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 sarach. Jakom ok inyal bet piny tamiel, ibet piny nade? Aya. Aya, DJ, thank you. DJ, asanti sana. Kogalo ria. Sijapata pande hii. Kogalo ria. Kogalo kuome. Nyikwa Ramogi ria. Oh, mimi leo nasema kwa Kiswahili kwa sababu tuko na wageni, tuko na majirani wametutembelea. Gibiro dhi wacho ni Kogalo cha wacho ma dhogi kende yawa, kata ok wawinjo gima owacho. Kuom mano uyiena awacha wacha Kiswahili. Oh, leo ni siku muhimu kwetu kama kikundi cha Nyikwa Ramogi kwa sababu huu ni msiba wa kwanza kutupata, na mimi nawashukuru sana kwa ule umoja ambao mmeonyesha tangu tulipopata hii msiba, ama tulipopata hii msiba. Inasema namna gani, Pamela? Hivyo hivyo, asante sana. Sasa kama sio umoja wetu, naamini ya kwamba hatungeliweza kufika mahali tumefika leo. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee nawavulia kofia wana Nyikwa Ramogi. Nyasaye makonyo dhano mondo omed konyou kama pesa nowuoke machielo chako donje. Aya. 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 Oh, nyathiwa ma Charles, my own brother. Nasikia akisema sijui watu wameng'ura. Oh, nasikia amesema ya kwamba kuna watu waling'ura. Mimi sikusikia. We are very disciplined. We respect all leaders because we know that kwa ndio mtu atoke mahali alikuwa akuja ametuletea hata kama ni shilingi 500, ni heshima kwetu, si ndio? Kwa hivyo we really appreciate your presence. Na kwa hii mambo yenye imetupata, ambia Mheshimiwa Sakwa tumeshukuru. Kwa hiyo 3,000 tumeshukuru, si tumeshukuru?
Yes, tumeshukuru sana. Wanasemanga asiyeshukuru kwa ndimu hata kwa chungwa. Kwa hivyo sisi tunamshukuru kwa sababu ametukumbuka na shilingi 3,000. Tunashukuru sana, hatuwezi kudharau hiyo, na tunashukuru tena ndugu yangu Dominic kwa kukuja kukaa na sisi na kutoa mchango wake, vile vile kutufariji. Na mimi pia, hata kama mimi ni mwanachama sasa, sababu wamekuja na kitu, si hata mimi lazima niwachilie kitu. Niwachilie nisiwachilie? Haya, hata mimi nitawachilia shilingi 2,000 hapo. Mimi ninasema na kutenda. Mimi sitaki sijui na mimi bado. Na mnasikia watu leo wametangaza hii kiwanja, watu wametangaza nia yao ya kugombania, si ndio? But I want to tell you that timing is very important. I will not do it because they have done it. I will do it at the right time. Na mimi nitaifanya kwa ile design yenye nyinyi wenyewe mtachagua, na ninajua itakuwa inafaa sana. O, Speaker ameguzia swala ambalo linatuhusu sisi kama jamii. Mambo ya watu wetu kuuliwa uliwa, I want to believe, and I'm repeating it today, that is not the policy of the government. We are having certain people within the government that are working day and night to make sure that they push our people to a certain corner. Kwa nini maaskari wakiamuka ni Odhiambo wanaangalia? Kwa nini wakiamuka ni Omondi wanatafuta? Kwa nini wakiamuka pande hiyo ingine wanatafuta Oketch? Why are they doing that? And then they expect us to remain silent. Wengine hapa wakati watu wanaandamana wanalalamika na wanashutumu tabia yenye imefanywa na askari kuchukua kijana yetu na kupotea naye, wao wanajificha kwa manyumba, wakiamuka wanaamuka ati Kogalo ndiye amepeleka watu kuandamana. Iko mtu nilialika kwenda kuandamana mimi? Iko mtu alipata hata message yangu ya kwamba tuende maandamano? Ni ile ya kwamba sisi Wajaluo, hii sisi mambo yetu ya kulia chini ya kitanda hatunanga. Kama ni kulia ni nje. Na we had to register our voices. We had to tell them that it is enough. Respect the Luo community. On that one, we are repeating it and we are telling the security apparatus. Watu ya KWS, waacha kututarget. Mambo ya kuua watu yetu peke yake hapo ndani, tutakamatana na nyinyi ile hamjawahi ona. Na mimi wakati ikifika siku hiyo, mnajua ikifika hiyo siku hiyo ingine, upuzi kama hii sitakubali ifanyike hapa. Upuzi kama hii mimi hiyo wakati ikifika haitafanyika hapa. Watapata tulishaenda, tumeingia huko ndani na tumewatoa huko ndani. Mimi sitakuwa mtu ya kukaa kaa mwoga mwoga huko nyuma. Ni sawa sawa? Thank you so much. I know that wakati imeenda na najua kwamba wamama wetu wanataka kurudi kutengeneza vitu. Na because this our group is very disciplined. Kawaida tunatakanga mnaenda kama bado mwangaza iko, mufike mtengenezee wazee ka something. Oh. Oh, tafadhalini nakumbushwa hapa ya kwamba hakuna pesa inalala kwa hii nyumba. Kuna watu sasa wataanza kupigia yeye simu, mara kupigia yeye knock knock kidogo, mlango fungua, huyu abaki na pesa. Oh, mahali pesa itaenda hata haitaenda pande hii, labda inaenda na mtu ya pande hii ama mtu ya pande hii. Sasa Nyikwa Ramogi wanakuanga wamejipanga mapema, kabla leo walipanga, na hiyo mahali wataenda security yote iko hapo ndani. Kwa hivyo amani ya Bwana iwatoshe na Mungu awalinde na Mungu atujalie sote safari njema wakati tutakuwa tunaondoka tunaenda kule nyumbani. Oh, nafikiri kufikia hapo nimemaliza, na Mungu awatende mema. Asanteni sana.